Tukitoka Kiambu, zaidi ya wakazi 500 kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamepewa hati miliki kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo, huku wito ukitolewa kwa wakazi kutatua kesi za mashamba nje ya koti ili kupunguza mrundiko wa kesi kotini. Lois Wangoi na taarifa ya mseto kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Katika hafla ya kupeana hati miliki kwa wakazi kutoka Queenette Hill School na Maili Nne, wakazi hao wameshauriwa kutumia hati miliki hizo kujiendeleza kimaisha. Serikali inasema itahakikisha kuwa mamia ya wakazi ambao wamekuwa wakihangaikia kupata hati miliki hizo watashughulikiwa kikamilifu chini ya mpango wa nguzo 10 za serikali ya kaunti. Ikizingatiwa kuwa kaunti ya Uasin Gishu imekuwa mojawapo ya kaunti zilizo na changamoto ya visa vya unyakuzi wa ardhi, utoaji wa vyeti hivyo ni afueni kubwa kwa wenyeji. Aidha, wenyeji hasa wazazi wameshauriwa kuandika wosia kwa manufaa ya wanao mapema ili kuepusha mizozo ya kugawana ardhi pindi wazazi wanapoondoka.
So msiende mkalale na hivi vyeti, lakini muende mvitumie ku add value so that it can also add value in your life.
Juzi niliweza kuanzisha kamati tunaita County Working Lands Committee kutathmini changamoto hizi zote za mashamba katika Uasin Gishu.
Sheria imetuambia kwamba kama mko na court cases ambazo zimewachelewesha sana sana ya mashamba, wametuambia tafuta mbinu ingine inaitwa alternative dispute resolution. Mumekaa kotini miaka yote tangu uzaliwe mpaka leo, na koti inakula pesa yako, wakili anararua pesa yako kila siku. Mara wale mabrokers wanasema tuma pesa leo, tunaenda kuamua ya ukweli kabisa. So nimesema tuende kwa hii njia mbadala hii ambayo tunasema tuongee nje ya kotini, tukuje tukae chini tusemesane.
Kwingineko ni kwamba vijana katika ulingo wa uigizaji na filamu kutoka kaunti za Uasin Gishu na Kakamega wameitaka serikali kuhakikisha kuwa mpango wa Talanta Hela unawafikia walio mashinani ili